Na mchezo nimeuona, ingawa hawa vijana walitaka tufakamie tusichukue pointi tatu muhimu, na kati sisi malengo yetu itakuwa tumdukunyue huyu tukamdukue na wale tarehe 30, maana mpaka kwenye mechi hiyo wakati nakwenda kuisha, maana yule Black Star ananizidi pointi moja. Kwa hiyo mimi shauri langu ambao nilikata kilomita kadhaa kutoka Dar es Salaam kufika mpaka Arusha, nilikuwa nazihitaji pointi tatu muhimu, ila mtu akitokeza tena aseme kwamba kagoli kenyewe kamoja, mimi namkumbusha tarehe 19 tu, maana tarehe 19 kama hili goli moja tu, lakini limewafanya mpaka sasa hivi wanaweweseka, yani wanapiga kelele, wanabweka wiki mbili zima hizi. Kwa hiyo sasa sisi lengo letu ni kuchukua pointi tatu muhimu. Kama unavyoona kiwanja chenyewe mpira unakwenda ukipiga unarukaruka kama nyoka, lakini mwisho wa siku humo humo tumechukua pointi tatu muhimu. Hata kwenye mechi ambayo tulicheza na watoto wa Mudi Benjamin Mkapa tarehe 19, uwanja ulikuwa sio rafiki, fulu maji fulu matope, lakini Wakurungwa tukachukua pointi tatu muhimu, tukaendelea kukaa nafasi ya pili. Mwisho wa siku kuna mechi kadhaa kadhaa tukashuka chini, lakini tena hata tumerudi tena kwenye nafasi ya pili. Sasa tunaiwaambia wananchi kwamba mchezo huu baina yetu sisi dhidi ya Coastal Union hapa Arusha umeshamalizika. Tunarudi Dar es Salaam kujipanga na mchezo wa tarehe 30 dhidi ya Black Star. Anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi anasema hashuki, na sisi tunasema tarehe 30 afe munu afe mang'ati, Black Star anakwenda kumshusha kwa mikono yangu mimi mwenyewe, anakwenda kukamata nafasi ya pili. Yanga hii kwa mfano, unakaaje nyumbani inavyocheza aiza mikoani ama Benjamin Mkapa, unaachaje kwenda kushuhudia mauaji ya halaiki? Goli moja unaweza ukalipuuzia, lakini hilo limetuweka nafasi ya pili mpaka sasa hivi pointi tatu tushazibeba. Hivi kwa mfano tungetoka sare ama tungefungwa kwa mabasi yale ambayo tunakwenda huko tumechanganyikana na watoto wa Modi, unafikiri tungetembeaje? Lakini unaona sasa hivi tunagonga vifua tu kwamba sasa hivi tunaangalia daima mbele nyuma mwiko, kwa tukutane Zanzibari tarehe 30. Tukitoka hapo tarehe 2 Muza lambalamba mfunga madishi na kwenda kumkung'uta. Hii ndiyo Yanga. Yaani ukitupeleka hata Nungwe sisi tunakukanda tu momo. Kama unavyoona uwanja wenyewe mpira ukiupiga sio rafiki, unapiga hapo na rukia kule, lakini bado wanaume tumetoka na pointi tatu muhimu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tuwapongeze viongozi pamoja na wachezaji kutupa pointi tatu muhimu. Tunaendelea kutamba tu mtanani kama Yanga. Mimi ndio rais wa hehe wote Tanzania, nilikuwepo Arusha, najua tutarejea tena kwenye mechi zijazo.